Ndugu yangu, bora tumekutana. Na jambo uongozi umenichosha kabisa, kwa sababu mjumbe, mwenyekiti wote wananipiga vita, wananipiga vita barabara. Yaani sasa hapa ninachoona hapa, mimi hapa nataka niwe upande wako bwana.
Unajua kipindi sisi wakati tunatafuta mafunzo ya uongozi tulipelekwa Mzumbe. Mimi nimesoma chuo pale Mzumbe. Nimesoma somo moja linaitwa administration, uongozi na utawala na utumishi wa umma. Nikajifundisha pale utumishi wa umma, nikasomea masomo mambo ya kutumia umma huu wa kulia chipsi. Nikaja nikasomea mambo ya utumishi wa vijiko. Nimejisomesha vitu mbali mbali kwa sababu najua kuongoza ni wito. Hawa mabwana hawana sifa za uongozi. Watu wamekuwa wakiwalalamikia hakadha wakadha. Kila sehemu utakapopita watu wanalalamika tu. Mara utasikia bwana mkubwa kafanya kitu gani kitu gani, mara ukipita huko utasikia mwenyekiti kafanya kitu gani kitu gani. Mambo ni mengi. Kuna kesi nilisikia juzi kati hapo, mwenyekiti saa 8 usiku wamemkuta na ng'ombe, anataka kufanya sex na ng'ombe.
La haula.
Wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, watu wakamkamata. Sasa ni mwenyekiti gani huyu amefikia hatua kama mnyama? Mambo ya hovyo hovyo, wanafunzi mabalaa, kila balaa ni yeye. Turudi tena katika kampeni, tupige kampeni. Tukishapiga kampeni, mimi nikishinda tena kuwa mwenyekiti na kuchukua unakuwa mwenyekiti msaidizi. Tusiukubali unyanyasaji. Wale mabwana wanatembea na wanawake za watu. Mimi nimefurahi sana wewe kutaka kuja kujiunga na mimi kwa sababu tunapata freedom ya mtaa wetu.
Sawa kabisa.
Karibu.
Hilo bwana limepita hilo. Hilo limepita, na mimi mpaka nimekutafuta ni kwamba nimekubali kuwa chawa wako. Na hivi ninavyokuambia hapa, yule mjumbe amekuwa ni mtu hanipendi kabisa ofisini pale. Yaani mpaka sasa nimeona nikutafute ndugu yangu ili letu liwe hilo liwe moja.
Moja.
Na wasiwasi naomba utoe kabisa, kwa sababu mimi nimeshaamua kuungana na wewe. Ni tuungane tufanye jambo. Wale ni masnichi, masnichi kabisa.
Wale masnichi.
Yani kila ninachokifanya mimi pale naonekana mimi sifai. Kila ushauri ninaowapa naonekana mimi sifai. Sasa hapa hasa yule mjumbe mbea mbea mnafiki, yani yupo yupo tu.
Oh.
Yupo yupo. Sasa nimeona ni bora tutafutane tueletu hili tuwapindue wale mabwana wale.
Moja. Inawezekana hiyo, kwa sababu wanasema ujinga wakati wa kwenda tu, kurudi njia ushaijua. Tulipoteleza tumeshapajua mimi na wewe, tunachotakiwa ni kujiunga kidhatati, tujiunge vizuri, tutengeneze mustakabali mzuri, tunachukua mtaa wetu. Hatuwezi kila siku wakawa wanatupiga bao tu. Wewe nina hofu kwa sababu nakumbuka mpaka kuna kipindi ulikuwa unajipu sehemu mbaya, ulikuwa unaogopa kwenda hospitali. Mimi ndo nilikuja kukukamua jipu, ukawa umepata kijisehemu hapa kama kijimtoki hivi, ukawa unahisi labda una ngiri maji, na kama unavyojua kipimo cha ngiri maji, daktari wetu hapa ana kidole kirefu kama rura. Mimi ndo ukanifuata nikakupima vizuri. Kwa hiyo nina siri nyingi za kwako na za kwangu. Kwa hiyo wewe ukitaka kuniangusha ni rahisi, na mimi ukitaka kuniangusha ni rahisi. Mimi niliumwa ngiri maji, lakini nilikataa kupimwa, nikakomaa, nikaenda tu nikanywa mizizi mpaka nikapona. Kwa hiyo jambo hili ni la siri, wasije wakajua kwamba mimi na wewe tumeungana, italeta shida hapa.
Tena chonde chonde, naomba wasijue kabisa.
Mimi nina hofu na wewe tu kwa sababu goli liko wazi, kipa katoka hapo. Ukipiga kona goli, ukipiga faulo goli. Kwa hiyo lazima ujue kukaa na siri, sio unaropoka ropoka tu vitu. Friji ligandishe, sio friji lako linapoza namna hiyo bwana. Kwa hiyo tujikaze ya mambo watu wasiyajue. Ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi njia mtu umeshaijua. Sio, umenielewa bwana?
Nimekuelewa kabisa.
Hizi habari nikizisikia kokote kwamba tuko katika harakati za kufanya mapinduzi, ndo utajua kwa nini nilivyokuwa mdogo nilikuwa naitwa Bruce Lee.
Sawa kabisa.
Tulia tena, tutawanyike, wasije wakatokea watu wakatuona hapa ikaja kuwa balaa. Umeelewa? Sawa.
Nimekuelewa.
Sawa sawa.
Sawa vizuri sana bwana.
Kila mtu na njia yake, tusijuane mpaka kampeni.
Sawa bwana, hilo nalifanyia kazi. Lazima nifanye jambo bwana. Haiwezekani.
Haya ndio mambo ya uongozi. Uongozi raha, yaani ukiwa kiongozi hupati mhaho. Yaani unapokata niwaambie watu walete keki nikakate viazi.
Bibi, mbona umekaa hapa? Alafu jana mimi mwenzako Nimekuja na mtu kule nyumbani. Kuna jamaa amekuja, jamaa huyu na mke wake. Ye ule jamaa ni mrefu hivi kidogo, alafu mke wake sawa amevaa nguo, alafu amebana nywele ama kama fungu la mchicha, alafu ana makalio ama chini ya mgongo. Analalamika yule jamaa, anasema kwamba yule mwanamke aliletwa ama jana na bwana wake, alafu wewe umelala naye asubuhi, amekubuma asubuhi, unatoka naye kuoga. Yaani kabla jijamijija jua la ngazi ya juu, nataka uniambie ni kweli ama si kweli, wala yela kubaya.
Bwana we. UONGOZI raha.
We bwana we,
Yaani waliokueleza wale wana ni ya kweli, yaani hawajakosea kabisa.
na yule niliyekuja hapa ukasema na mzigo ndani.
Ndio yeye nilikuwa na tunda la roho ndani, niliburudika nalo kwa sababu yule kijana alikuwa anamtishia kumuua. Nikamwambia tulia hapa nimfundishe mkeo, kesho na kesho kutwa hatakuwa na adabu mbaya. Kijana basi alikuja asubuhi akatukuta ndo tunatoka kuoga. Basi
We nyumili kwanza nivae viatu nikunyingilije vizuri, manake nikiinga viatu mikononi nikunyingili. Haya hapa nyanya naweza nikakunyingilija vizuri. Ehe.
ulikuwa ni mkesha wa ibada njema. Huyu mtoto fundi, mtoto anajua kupiga cross basi.
We.
Ala,
Yaani wewe unataka kuniambia jingeli anapiga,
anacheza fundi,
kwaya nayo anapiga, na jile bongo flava nayo.
anacheza paka na ile
We, hiyo wanasema mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto.
tata. Mimi nikamwambia bana, wewe mimi sio mtu mdogo, ni mtu mzima.
Sasa wewe endelea kunijimulia, mimi nakunyigilia.
Ala, ngoja sasa basi, usinipeleke ngazi za juu na wewe usiwapeleke ngazi za juu.
Nijauli pia mimi nifanyeje?
Cha kufanya one point, one second, sawa, one goal, step by step, one one by one.
Kwani goli.
Nenda katie ndani, kamtume yule kijana barua apeleke wizarani.
Basi jawa. Hapo nimekuelewa vizuri jawa. Mimi naondoka hiyo yani.
We nenda,
Endelea tu nitakunyigilia baadaye.
usiache kufanya hilo jambo. UONGOZI.